Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote ulipo, nimekuja na hii tafsiri ya ndoto na maana yake. Ndoto hii ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona kwenye meza ya ofisi yako ambayo umeajiriwa ukaona kuna nyota inang'aa kwenye meza yako, au ukaona sehemu uliyoajiriwa ukaona kuna nyota nzuri inang'aa. Ishara namna hiyo ni ishara nzuri, maanake unapewa taarifa unafanya vizuri kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya au kwenye hiyo ajira ambayo umeajiriwa, manake unauburudisha moyo wa bosi wako kwa kazi na jitihada ambavyo unafanya katika ofisi yake. Kwa hiyo endelea kuomba maombi ya shukrani pale ambapo unaona ndoto ya namna hiyo, ukaona nyota inang'aa kwenye meza yako, ukaona ni nyota ndogo au nyota kubwa, ni ishara tu ya nyota. Au ukaona rozari yenye mfano wa nyota lakini inang'aa, manake hiyo ni alama kwamba unapewa taarifa unafanya vizuri kwenye hiyo kazi ambayo upo. Kazana kuomba. Au ndoto mbaya ni pale ambapo ukaona, tunasema ukaota ndoto hiyo nyota ing'ai, ukaona hiyo nyota ing'ai, imepoteza mvuto au imefifia, manake unajulishwa kwamba kuna namna kwenye hicho kitengo haufanyi kazi vizuri. Kazana kuomba sana na Mungu akujalie. Kwa hiyo ukionyesha ndoto ya namna hiyo, ukiona nyota ing'ai, manake kuna jambo ulimwengu wa roho ambalo linaendelea, inatakiwa kusimama nalo sana katika maombi. Simama sana katika maombi kumwomba Bwana na Mungu akubariki. Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia tunapotoa mafundisho ya namna hii ni kutoa siri za ufalme wa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inatakiwa usimame sana kwenye maombi pale ambapo mafumbo haya yanafumbuliwa. Hizo umewahi kuota ndoto hizi au hujawahi kuota. Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Asante sana.